Mapokeo kwanza unayazungumziaje ya wanasimba tangu tu ulivyopewa nafasi hii?
Yeah, niseme mapokeo yamekuwa makubwa kuliko nilivyotarajia na kuliko hata viongozi wa Simba walivyotarajia. Mashabiki, wanachama wengi kweli kweli, ama tuseme tu wote mashabiki wa Simba wamepokea kwa shangwe kubwa uteuzi wangu. Wengi wamenipenda, wengi wamenikubali sana, wengi wameonyesha imani na mimi, na sio Simba tu, hata wapinzani wetu pia na wenyewe pia wakatingishika, na ndio maana ukaona taarifa ni nyingi kwamba huyo ni kijana wetu tumempeleka tu huko. Hii yote ni kwamba hata wao pia wangetamani kuwa na mtu kama mimi. Ndio maana ukaona picha zinatoka, taarifa zinatoka mbalimbali.
Na siku moja kule Zanzibar niliona wakati unawapungia mikono mashabiki wa Simba zile shangwe, ulishangiliwa hadi na mashabiki wa Young Africans.
Nilishangiliwa, yani tuseme nilikuwa star baada ya wachezaji wa Simba, ni mimi ambaye ndo nilikuwa naongoza kuwa na mvuto mle uwanjani.
Hapo hapo umezungumza kwamba huyo ni kijana wetu tumempeleka tu. Sijui unamaanisha nini hapo?
Yanga wanatamani kuwa na mtu kama mimi, na ndio maana baada ya uteuzi wangu wakawa wanahaha kuanza kutafuta mafaili kuonesha kwamba huyo pia ni Yanga, sijui umeelewa. Hii yote ni ishara kwamba hata wao wanatamani kuwa na mtu kama mimi ama wanatamani kuwa na mimi.
Ndio.
Nakwambia kama angeteuliwa ama angeajiriwa afisa habari wa kawaida kawaida pale Simba, wasingehangaika kufukua mafaili, wasingehangaika kutafuta taarifa zangu, lakini kwa kuwa nimeteuliwa mimi ambaye wananipenda, wananihitaji niwe pale kwao, ndio maana wakaanza kuhangaika na vitu kama hivyo.
Na unawahakikishia wana Simba kwamba wewe ni Simba kindakindaki, ama kwa sababu hivi sasa upo katika nafasi hiyo, pengine unajinasibu, pengine hayo yanazungumzwa, inawezekana akawa na ukweli ndani yake.
Wanasimba hawana mashaka na mimi hata kidogo.
Ndio. Ndio.
Mimi ni wenzao na nitawatumikia kwa moyo mmoja, kwa uadilifu na kwa uaminifu. Wanasimba hawajawahi kuwa na mashaka na mtu mwenye akili.
Sports Arena.